Kiongozi wa Taiwan leo katika hotuba ya siku ya kitaifa ameionya China kwamba taifa hilo la kisiwa kamwe halitaacha kuzingatia utamaduni wake wa kidemokrasia, ambapo ametoa ulinganisho na uvamizi wa Russia dhidi ya Ukraine. Watu milioni 23 wa taifa hilo linalojitawala kidemokrasia wanaishi chini ya kitisho cha kuvamiwa na China mara kwa mara. Na vita vya Russia nchini Ukraine vimezidi kuongeza hofu kwamba Beijing inaweza kujaribu kitu sawa na hicho. Rais wa Taiwan Tsai Ing-wen amesema hawawezi kupuuza changamoto ambazo zinajitokeza. Beijing imejibu hoja hiyo ya rais wa Taiwan kwa kukitaja chama cha Rais Tsai kuwa ndio mzizi wa mvutano baina ya pande hizo mbili. China ilikata uhusiano rasmi na Taiwan mwaka 2016 baada ya uchaguzi uliomweka mamlakani Tsai, kwa sababu anaichukulia Taiwan kama taifa huru na sio sehemu ya China.